Yeah, miongoni mwa story ambayo ina make headline katika mitandao ya kijamii sasa hivi ni mtu mzima Alikiba kuto perform katika show za ambazo zilikuwa zinafanyika Zanzibar usiku wa jana za Trace Music Award. Sasa watu wengi wameweza kutoa sababu zao ambazo wanaziona kitu ambacho kimemfanya Alikiba ashindwe kuperform. Sasa leo hii Juma Lokole kupitia na chanzo chake cha umbea kutoka Zanzibar ameweza kutupa sababu zote ambazo zilimfanya Alikiba ashindwe kuperform. Watu wengi wameweza kuzungumzia mambo mengi sana kuhusiana na Alikiba kuto perform katika show ya Trace Music Award. Na show ya Trace Music Award ilikuwa ni show fulani hivi poa sana, ila wasanii wengi wameweza kutoa lawama the way jinsi ambavyo sehemu iliyokuwepo na stage jinsi ambavyo ilitengenezwa, sababu show tu wengi tunafahamu kwamba show ilichelewa kuanza. Show ilibidi ianze saa 1 mpaka saa 6, ila show ilikuja kuanza saa 3 huko kwenda saa 4 mpaka saa 8, na tuzo zilishindwa kugaiwa pale pale kwa sababu ya hali ya hewa. Sasa wasanii wengi wameweza kutoa lawama nyingi sana kwa serikali na kuiomba serikali kuwapa arena ya kufanyia show, sababu kama show ya jana ilikuwa ni show fulani hivi kubwa sana ambayo naweza tukasema Afrika nzima walikuwa wanaitazama na kuifuatilia katika mitandao ya kijamii. Sasa kitu ambacho kimemake headline sana katika mitandao ya kijamii ni Alikiba kuto perform, kwa sababu alienda na crew yake nzima ya watu ambao walibidi perform nao katika stage, lakini cha kushangaza Alikiba alishindwa kuperform. Sababu zilikuwa nyingi sana ambazo watu wameweza kuzizungumzia, ila miongoni mwa sababu ambazo naweza nikasema zina mantiki ni hii hapa sababu ambazo amezitoa bwana Juma Lokole. Sasa unaweza kushusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe the way ambavyo Juma Lokole ametoa sababu za show, za sababu ambazo zilimfanya Alikiba ashindwe kuperform. Unaweza kushusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili wewe wa kwanza kupata update ya yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kwa kufikishia, langu jina ni Rameri. Sasa show ya Trace Music, kabla sija kuplayia sababu ambazo amezizungumzia bwana Juma Lokole, nataka nikupe kwa ufupi sana show ambavyo ilikuwa usiku wa jana. Ilikuwa show fulani hivi poa sana, tuliweza kumuona Harmonize aliweza kupiga show moja noma sana. Yani katika show wasanii ambao walipiga show moja noma sana, Harmonize naye ni msanii ambaye amepiga show moja kubwa sana. Yani ameweza kuwa inspire watu wengi. Tumeweza kumuona Diamond Platnumz aliweza kumpigia hadi makofi, tukamuona Yemi Alade ameweza kumposti katika ukurasa wake wa Instagram akijisnap akiwa stejini pale akiimba wimbo wa Single Again wa Diamond Platnumz. Na msanii mwingine ambaye amepiga shit Diamond Platnumz wa Harmonize, na msanii mwingine ambaye amepiga show kubwa sana ambayo tunaweza tukamwambia yani katika miongoni mwa performance bora, huwezi kumwacha kumzungumzia Diamond Platnumz. Amepiga performance moja nzuri sana, watu wengi wameweza kuvutiwa na performance ambayo aliyofanya, lakini ameweza kuwaacha watu midomo wazi, watu wengi sana, Watanzania wengi na mashabiki wengi sana wa WCB pamoja na Wasafi, pale ambapo Diamond Platnumz alipopanda na Zuchu. Wengi wanafahamu kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake, na pia ni watu ambao wanatoka kimapenzi, ila kitu ambacho watu wengi wameshangazwa ni pale ambapo Diamond alipopanda na Zuchu kama, yani niseme kwamba wale ma stage show, yani Zuchu alikuwa stage show, so msanii wala hakuwa mtu ambaye mwenye mahusiano naye Diamond Platnumz. Watu wengi waliweza kushangazwa na comment zilikuwa nyingi sana katika hilo swala. Sasa Juma Lokole ameweza kuzungumzia mambo mengi sana ambayo yaliendelea pale katika show. Mimi nimeweza kukupa tu kwa ufupi, ila Juma Lokole aliweza kuzungumzia vitu vingi sana ambavyo viliendelea pale katika show na backstage, na sababu kubwa na kitu kikubwa ambacho amekizungumzia ni hiki hapa cha Alikiba kuto perform katika show usiku wa jana pale Zanzibar. Watu wengi wameanza kujiuliza, watu wengi walizungumzia sababu zao. Sasa Juma Lokole ameweza kutoa sababu ambazo watu yani ambazo amezipata huko katika chombo chake cha umbea, kama ambavyo anasema mwenyewe Juma Lokole kwamba amezipata habari kutoka katika chombo chake cha umbea ambacho kimempa bwana sababu bwana za Alikiba kuto perform. Sasa huyu hapa Juma Lokole, msikilize then shusha comment yako hapo chini, sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila nikwambie kitu kimoja, kama bado huja subscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update ya mambo yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Langu jina Rameri, nipo hapa kukufikishia kile Kinaendelea katika mitandao ya kijamii, ila kama bado hujanifollow unaweza ukapita pale katika ukurasa wangu wa Instagram ukanifollow Amiri_45, tukashow love kama familia moja, si ndio bwana? Juma Lokole huyu hapa.
Mambo vipi? Jamani, nataka kulizungumzia swala la Trace Music Award. Kwa nini msanii Kiba hajaperform kwenye tuzo za Trace siku ya jana? Watu wengi wanaongea vitu ambavyo hawavijui. Nimepata kutoka kwenye chanzo changu cha kuaminika kilichokuwepo huko Zanzibar, na ni mmoja wa mratibu ambaye alikuwa anasimamia pale na Trace wenyewe. Issue ilikuwa hivi. Kila msanii alipewa dakika 5 za kuperform stejini, na ndio maana Marioo pia alipewa dakika 5. Yani unaimba wimbo mmoja unashuka. Kama mlichunguza vizuri na mlioangalia ile show ya jana, Marioo alivyoshuka kwenye concert alimwacha yule BN, sijui BN yule Mkenya, naye akaja akapiga live zake pale, alikuwa ashaandaa. Yani ni vitu vya haraka haraka, hutakiwi kupoteza muda kwa sababu wasanii ni wengi, alafu kwa walikuwa nje ya muda. Show ilichelewa kuanza, tuzo zilichelewa kuanza, walipanga kuanza saa 1 wamalize saa 6 ili kuwahi mkondo wa maji usije. Lakini end of the day kuna mistake ilitokea, wao wenyewe Trace wanajua, wakaamua kuanza saa 3 mpaka saa 8. Umeona? Na hapo wenyewe show ilikatishwa, Ali alibadilisha gauni, hata hakupanda tena stejini, show ilikufia hapo. Na ndio maana unavyoona tuzo sasa hivi zinatoka mtandaoni, watu hawakwenda pale kutoa, waliochukua ni wachache tu. Issue iko hivi. Alikiba alienda hadi pale, muda ulipofika, ulivyokaribia kufika, Alikiba aliambiwa na watu wa Trace kwamba tunakuomba usiperform live band, perform kawaida, kwa sababu unachotaka kukifanya tumeona kwenye rehearsal yako kitakupotezea muda, kwa sababu hata Fally Ipupa, kama mlichunguza, hata Fally Ipupa tulimzimia mic, Fally hakumaliza, alikatiwa, alizimiwa mic akasema. Na ndio maana kama uliona hata Fally Ipupa wakati ana perform alizimiwa mic, umenielewa? Alivyoambiwa hivyo Ali alisema, akakataa, mimi siwezi kuperform bila vyombo, kwa sababu alitaka kuweka ile makidigi digi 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 digi.